Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha farakta fansab ila rabbika falghabe. Na hapa tuko Magomeni kanisani. Leo tumemfanyia surprise muhindi wa Simba Sport Club, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anafanya maamizi ya iftari. Na sisi kama wana sport, wana Suma Media, wazee wa mbilinge mbilinge, tumemvamia hapa.
Kilo 3,000.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, leo umenidaka hapo rafiki yangu.
Si unajua
Niko hapo kwenye soko hapo. Si unaona nanunua passion
nani? Naona unapata vitu vya matunda, vitu vya juice juice, kurainisha.
kwa ajili ya juice eh. Kwa hiyo bwana utanipimia kilo 1. Sawa? Haya.
Tuanzie,
Wewe nimekuja kwako kwa sababu wewe ni Simba mwenzangu. Kwa sababu umevaa nyekundu.
asingekuwa Simba,
Hiyo nyekundu imenivutia nije kwako. Utanipimia kilo 1.
asingekuwa Simba.
Ah, nisingenunua kwake. Mbona wako wengine utopolo sijaenda, nimekuja kwake. Huyu huyu ana damu ya Simba.
Okay.
Eh.
Tuanzie hapa wekundu wa Msimbazi Simba, kituo kinachofuata ni dhidi ya Singida Black Stars. Kabla ya hapo, Young Africans jana tumeshuhudia mchezo wake dhidi ya Singida Black Stars, na mchezo ambao Young Africans amemtundika mtu bao 3. Allan Okello kapachika muhindi jana.
Ah, kapachika kwa kupewa. Leo mechi ngapi kacheza? Je, alipiga hata on target moja? Hajapiga.
Ila kapachika jana.
Jana kapachika. Jana unajua ilikuwa mechi ya baba na mtoto.
Jana
Jana ilikuwa mechi ya baba na mtoto.
mtoto kiaje hapo?
Sasa ngoja nakufafanulia hapo kwamba leo mtoto atamtii baba.
Nifafanulie.
Leo mtoto lazima mheshimu baba, maana baba ndo amemleta duniani.
Naam.
Baba amemleta, bila mbegu ya baba mtoto huyo asingekwepo.
Duniani. Okay.
Kwa hiyo jana alichofanya Singida ni kumtii baba.
Kumrahisishia kazi.
Ah, sasa kula mpira gani ulichezwa jana?
Ila tunaona jana goli limepigwa.
Jana mimi nasema hivi Hasani, kwenye mazoezi ya Singida wenyewe hawachezi vile.
Kwenye mazoezi?
Kwenye mazoezi yao hawachezi vile.
Wakiwa wenyewe kwa wenyewe.
Sembuse kucheza na nyuma mwiko. Mpira gani ndio maana nakwambia jana walicheza baba na mtoto.
Okay.
Wanajuana wenyewe.
Na sio quality ya Yanga ile hapa matokeo.
Ana quality gani? Sasa quality yake angetuonyesha pale Guantanamo anakuita wenyewe kwenye gereza, wameshindwa.
Kuonesha quality.
Mpaka goli la dhahiri la wazi limekataliwa.
Ila Starboy
Utakuwa unacheza na Singida, ndio nasema baba na mtoto wamekutana.
wamekutana.
Sasa kule matokeo yanajulikana.
Kwa wewe ulikuwa ushajua matokeo?
Yaani hata hao watu hata wasipocheza matokeo yanajulikana. Wapewe tu pointi 3 nyuma mwiko.
Kwa hiyo wasio wanacheza tu hao.
Wasicheze, wanapoteza hela bure. Wanapoteza hela bure.
Mtu anachukua alama 3 tu anaondoka.
Hey, anaondoka. Unajua hilo, mimi nasema hivi kwamba leo tunasema kwamba ligi yetu ni ya 6 bora katika Afrika. Mimi hilo swala mimi nakataa.
Kiaje unalikataa?
Mimi nakataa.
Kwa nini unalikataa?
Hiyo ligi yetu kwa staili hiyo haina ubora hata kuwa wa 30.
Haina?
Ubora hata kuwa wa 30.
Kiaje sasa kati
Bodi ya ligi ijitathmini. Hasani, bodi ya ligi ijitathmini, hatuna kiwango sisi. Sisi ligi hiyo haina thamani. Mimi nasema hivyo, ligi haina thamani kutokana na hiyo ligi thamani inashushwa na nyuma mwiko.
Kiaje wanaishusha wenyewe wakati na wenyewe wanacheza kama timu zingine zinavyocheza?
Sasa wanacheza kwa kubebwa jamani. Chezeni mpira kwenye uwanja. Wao wanacheza kwa kubebwa, hiyo kitu kiko dhahiri.
Wenyewe wanabebwa.
Wao wenyewe wanajijua kwamba pale jana nasema ilikuwa baba na mtoto, matokeo yanajulikana kabla ya mchezo.
Walikutana.
Kwa hiyo sisi matokeo yale hajatushtua tena.
Kwa hiyo
Mimi naona magoli 3 bado ni madogo yale, wangepiga hata 7.
magoli 3 jana kwa takiwa shinde.
Si wao, si wao kwa wao, wao wangepiga hata 7.
Wao jana angeshinda goli hata 7.
7 kwa sababu ni wao kwa wao, baba na mtoto wamekutana.
Wamekutana baba na mtoto.
Sasa kuna nini pale? Hamna kitu.
Ila jana Allan Okello vipi? Kwa hiyo hata lile goli hatulihesabii kwa upande wako.
Ile yote mipango Hasani, ile yote ni mipango. Wakaona Okello hajapiga hata off target moja, on target hata moja, bana mechi tumwanzishe apate angalau goli moja.
Tumpe.
Kwa sababu Allan Okello walimwimba sana. Starboy, Starboy wakati hana lolote yule. Mimi naweza kumlinganisha Na mchezaji ambaye anacheza Ndondo Cup.
Unaweza kumlinganisha?
Ambaye wanacheza Ndondo Cup, wachezaji wanaocheza Ndondo Cup ndio huyu Allan Okello.
Kiaje sasa?
Hana lolote, hana maajabu yoyote.
Swala muda tu umeona ni playmaker mzuri wa Young Africans.
Wapi katuonyesha nini?
Kwa bado hajaonyesha chochote.
Paka unajua ile yote mipango kwamba yule bwana aangushwe kwenye, alafu angalia penalty. Yule Chiku kweli yani inaonekana kabisa hii mpira unachezwa kwa mipango.
Ile si kwa penalty kabisa ile.
Penalty gani wakati yule sikiliza Hasani, kama umeangalia vizuri, Chiku alikuwa mbele, nani alikuwa nyuma, Dube.
Si Dube alikuwa mbele ya mpira. Nimeiangalia ile mechi.
Lakini cha ajabu yule kaganda mpaka kaenda kuchukua mpira nani? Dube.
Dube.
Ina maana yote hiyo ni mipango.
Mipango mikakati.
Yani mipango. Ukiangalia goli la pili, la tatu, mipango.
Bana, tuangazie hapa. Loemba jana akakabidhiwa Clown Ndinga, kapewa na Jayrutty.
Mimi hiyo gari yani naona kwamba ina thamani ndogo sana. Hata mimi binafsi naweza nikampa mchezaji.
Ile gari ina thamani ndogo kiaje?
Yani ina thamani ndogo, alafu Jayrutty kama mwekezaji yani asitubabaishe babaishe.
Anababaisha kumbe.
Unajua, nianze na mkataba kwamba tulivyoingia mkataba naye, cha kwanza alisema kwamba atatuletea Iliza.
Naam.
Sawa bana. Unajua penye ukweli mimi nitaongea ukweli. Sisi ubabaishaji hatutaki katika Simba. Sawa bana. Kwanza alituahidi atatuletea Iliza.
Iliza.
Sawa bana. Baada ya hapo kasema atatujengea uwanja.
Uwanja.
Sasa kwenye jezi tu kwanza kafeli.
Kwenye jezi kiaje hapo kafeli?
Kwenye jezi tu kafeli. Hakuleta vitu vingine, kwa mfano kofia, kapero, hakuleta jezi za watoto, hakufanya hivyo. Tukienda kwenye mashindano ya kafu, yani kabadilisha logo tu.
Katoa nembo hii kaweka hii.
Katoa nembo hii kaweka hii, hakufanya lote la maana. Unajua maana kwenye ukweli nitaongea ukweli. Ajitathmini sana. Alafu kingine alisema kwamba ataleta Iliza. Unajua Hasani, leo toka mwezi wa 11 mwaka jana inaimbwa hiyo, anapiga picha nayo toka, yani toka hiyo mwezi wa 11 anapiga picha nayo yeye kwamba analo.
Mwaka jana. Iliza iko bandarini sijui.
Sasa jana kaongea kwamba gari iko kwenye maji na bill of landing analo. Sasa mimi huyu mtu yani nimuulize swala na nataka jibu kwake. Wakati aliposema bill of landing analo na gari liko kwenye maji, kwa nini wakati alivyoulizwa kwamba bana hii gari litafika lini kashindwa kujibu? Kashindwa kujibu pale.
Kashindwa kutoa majibu.
Kasema mimi siwezi kutoa jibu kwa sababu niye baadaye mtasema kwamba nilichosema sio sahihi. Ina maana yeye mwenyewe anajielewa kwamba anapozungumza hatekelezi yale anayozungumza.
Hana uhakika.
Ndio maana jana kashindwa kujibu kwamba gari itafika lini. Wewe mtu unapokuwa unasema kwamba una bill of landing, ina maana wewe una uhakika kwamba gari hiyo muda gani utafika bandarini.
Yeah.
Ndio maana ya bill of landing.
Unakuwa una uhakika kabisa muda fulani mzigo wangu utafika.
Sasa kwa nini yeye anapoulizwa anasema bado kwamba sina uhakika, nisiseme, wakati bill of landing unalo? Hivyo vitu ubabaishaji huo hatuutaki.
Vitu vya Kiswahili hivyo.
Yani hatuutaki. Alafu kingine leo Hasani, kila wachezaji pale wa Simba wanayo gari.
Naam.
Tusidanganyane.
Kila mtu ana gari.
Wachezaji wanaenda na gari mazoezini, tunaona na klipu zipo. Sasa hiyo anaposema kwamba anataka kutoa kwa wachezaji, hiyo pia anabaguana. Kwa nini asiwe, kama ana uwezo, kama yeye ni kweli anajielewa, atoe magari kwa wachezaji wote, wote wapewe gari.
Ni ubaguzi. Wote wale gari gari.
Sio kwamba wachagulie huyu Loemba leo kapewa gari, huyu kapewa.
Huo
Hapana. Kama ana uwezo, kama kweli yeye mwanaume, wote wapewe gari.
ila si kutokana na performance ya mchezaji.